Yote ishakamilika kubuild, na cha kwanza kabisa naomba nianze kuelezea hizi faili nyingi sana ambazo naziona pembeni kushoto kwako huko. So tunasema kwamba kwanza kabisa kuna hii faili inaitwa manifest. Sawa, tulisema kwamba manifest ili ndio engine ya application yako, na ile faili linajitengeneza lenyewe automatic. Katika faili hili zile activity zote ambazo unakuwa umetengeneza katika application yako unakuwa unaziona humu. Lakini pia kama umetengeneza receiver zinakuwa zinajiweka humu. Lakini pia tunasema kwamba katika ile file la manifest ndilo faili ambalo unakuwa unaandika zile permission. Mfano wa permission tunaandika utafungua hii tag ya kushoto, utasema uses permission, kwamba mfano mimi nataka application yangu hii hapa iweze kutumia internet. Kwa utaandika tu pale internet, nitakuja kuchagua hii hapa, then tafunga. Means kwamba nimesema kwamba application yangu hii ili mtu aweze kuitumia lazima awe ametumia nini? Lazima awe amewasha internet. Unaelewana? Hii ndio maana nasema kwamba hii Android Manifest inakuwa ni engine ya application yako yote, kwamba kila kitu kinakuwa controlled katika hii application, katika hii ni Android Manifest. Hili ni faili la kwanza. Faili la pili linaitwa Java. Tunasema Java huku ndani ndio zinapokaa zile Java faili zako zote. Sawa. Kwa kila activity ambayo utakuwa umeitengeneza itakuwa na vitu viwili. Moja itakuwa ni ya Java na nyingine itakuwa nini, ni ya XML ambayo ni kwa ajili ya interface. So hii ya Java mafaili yako yote yanakuwa yanakaa humu. Sawa. Ambayo tumesema kwamba Java inakuwa ina act kama controller. Sawa. Kwamba kucontrol ile interface ambayo user anakuwa anaiona, kwamba akiklik hapa itokee hiki, akifanya hiki itokee hichi. Zile faili za Java unaziweka katika nini? Katika ile folder la Java hapa. Sawa. Hili lilikuwa faili la pili. La tatu laitwa resources. Resources kuna mafaili manne. Faili la kwanza ni drawable. Hapa katika drawable tumesema kwamba zinakuwa zinakaa picha. Picha zote ambazo utakuwa utatumia katika application yako, mfano kama kuna kalogo ambacho utakuwa unakahitaji, au kuna picha ambayo utatumia, zote hizo unaweza kuziweka katika faili la nini? Faili la drawable. Lakini faili nyingine nimesema ndio layout, ambaye layout file yale zile interface zote za application yako, sio hapa ku register, hapa ku login, hii sijui ni button ya kufanyaje, hii sijui ni sehemu ya kuonyesha profile, zile interface zako zote sawa zitakaa humu ndani. Kama unavyoona hapa, ipo ya kwanza kabisa hii ya activity main.xml, ambaye hii inategemea ile activity ya kule mwanzo, sawa. Na hapa kuna option tatu, kuna design, unaweza uka drag na kudrop tu, au kuna hii split. Split unakuwa kuna sehemu unaandika code za XML, design yako inakuwa inatokea upande wa pili. Mimi napenda kutumia sana hii ya split, kwamba ninachoandika huku code inakuwa naona kwamba naandika huku na huku inakuwa kinatokea, kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kuna ile ya code tu, hii sipendelei, napendelea sana kutumia hii ya kuandika huku na huku kitokee, na huku yani kwa naandika ninachokiandika na huku nakuwa nakiona. Sawa. Kwa hiyo hili ni file la layout. Kuelewa kwamba ndani ya layout tunatengeneza yani zile interface zote zinakaa ndani ya file la layout. Lakini pia kuna mipmap. Mipmap nasema kuna kitu inaitwa launcher. Launcher ni zile icon ndogo zile za application. Yaani mfano kama ile logo ya WhatsApp au Facebook au Twitter. Sawa? Kile kilogo kile huwa kina resolution ndogo sana. Kwa zile hatuziweki kwenye drawable, tunaziweka katika nini? Katika mipmap. Mipmap inachukua faili lakini ambazo zinakuwa zina size ndogo sana, yani picha ambazo zinakuwa zina size ndogo mno, katika nini? Katika mipmap. Baada ya hapo kuna values. Values kuna vitu vitatu. Kwanza kuna colors. Niliwaambia siku ile kwamba rangi zote ambazo utakuwa utatumia katika application yako unakuja kuziandikia nini hapa katika colors. Kwa mfano labda mimi nataka nitumie rangi nyekundu, nitaandika color, nitaipa jina la rangi yangu, mfano niandike red. Sawa. Alafu kila rangi nimeambia kuna hizi zinaitwa hex code. Kila rangi Zina kodi zake. Mfano rangi nyekundu ukiandika CE 0 ziko 4, sasa inakuwa ni rangi nyekundu. Kwa hiyo kila rangi ambayo wewe utakuwa unataka kuitumia lazima ufahamu kwamba hex code yake iko vipi, then unakuja unaidefine huku. Baada ya hapo unaweza ukaitumia katika activity zako. Sawa? Hii ni folder la colors. Lakini pia kuna file la strings. Huku unaandika text zote. Sawa? Yaani mfano labda niandike string name, labda niandike labda username. Sawa? Alafu ndani huku utaandika username. Kwamba mimi mfano kwamba hii username ipo katika page ya kuregister na page ya kulogin. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuandika kila saa kwenye kuregister niandike na kulogin niandike. Mimi naiandika mara moja tu hapa kwenye string. Then kule mimi naenda kuita nini? Naenda kuita hiki jina ki username. Tunaona jinsi inavyofanya kazi. Lakini elewa kwamba katika strings ni sehemu ambayo tunaweka text file zote katika application yetu. Sawa? Faili lingine laitwa themes, ambayo hii zipo mbili. Kuna themes ya kuna hii ya dark na ya light. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunakuwa tunatengeneza, yani tuna define zile kwamba app yangu iko katika dark mode iwe hivi, na iko katika light mode iwe hivi. Sawa? Light mode maana yake day night, yani kwamba yani tunasema ile white ile. Sawa? Tuje kuona jinsi tutatumia themes hapa. Lakini kuna file inaitwa Gradle script, na hapa tuna mafaili matatu muhimu sana. Yote haya yanakuwa generated peke yake. Faili la kwanza muhimu ni hili hapa. Sawa? Hapa ndipo utaona kuna hii file unasema inaitwa default configuration, ambapo hapo utakuta application ID. Hii sehemu kuna hii version name hapa. Sawa, hii version name wakati tunataka kuweka application yetu Play Store, Play Store wanaangalia hii version hapa. Kwa mfano kama hii application hapa tukaichukua tukaweka Play Store, tukafanya some changes, sasa tunataka tu update, lazima hapa tuje tubadilishe, tuweke version name mbili, sawa, na hapa version code mbili. Sababu gani? Usipoweka hivi Play Store hawatatambua kwamba hii ni update, sawa, na watakataa ile nini, ile app yako kwamba bana, mbona hii app tayari ipo, kwamba hakuna update yote ambayo umefanya. Sawa. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya hii build.gradle. Lakini pia kuna hizi tunaita dependencies, sawa, au tunaita library. Sawa. Hizi library tuje kuona, mfano mimi nataka niweke ramani katika application yangu, sawa, lazima niweze kuweka nini, library ya Google Map, sawa. Au mimi nataka ni application yangu iwe na issue ya M-Pesa, lazima nije kuweka zile nini library au dependencies za nani, za M-Pesa, ili uweze kutumia M-Pesa katika nini, katika application yako. So hizi ndio faili za Android application zinazotakiwa ziwepo. Kwa hiyo kama utakuwa na Android application ambayo inakuwa ina miss faili mojawapo kati ya hizi hapa, application yako haitoweza kufanya kazi, lazima itakuwa na error. So simple tu, nikija hapa katika hii activity main, sawa, mfano ndo hii hapa, sawa. Labda nataka nibadilishe background ya hii nini screen yangu. Kwa hiyo utaandika tu pale background sawa sawa, na lazima uweze kuanza na Android background, Android, yes, background. Mfano mimi kule ile rangi naandika red, kwa naandika tu color slash, ukiandika red sawa, itabadilika. Unaona rangi imekuwa nini, imekuwa nyekundu ile application yangu. Kwa mfano kama ile hello world pale, nataka niongezee size, sawa, au tuandike labda SwahiliCoding. Kwa hiyo tunasema kuna kitu kinaitwa text size.
Text size utaandika pale, huwa tunatumia kitu tunaita SP, sawa, kwa 32 SP, na then utaona kama pale yameongezeka. Lakini pia kama nataka nibadilishe rangi, nitaandika Android text color, sawa, nitaandika color white, ambaye color white ikija kule, yes, unaona. Kwa baada ya hapo sasa nikirun application yangu, sawa, nitaiona hii application ikiwa katika nini, katika rangi, yani itakuwa na screen moja ambayo hiyo screen moja itakuwa na nini, na neno nini, SwahiliCoding, sawa. Kwa katika next tutorial nitafundisha jinsi ya kurun, katika next session nitafundisha jinsi ya kurun sasa hiyo application yako ya Android. Naamini tumeelewana mpaka hapo, na tuendelee kufuatilia katika hii link ambayo itakuwa na provide kila siku mpaka pale atakapofikia katika hatua nzuri na kuwa na angalau basi ile beginner level ya Android development. Kama una maswali tofauti tofauti, basi usisahau kutuma maswali yako katika group au kuhusiana na mimi inbox tuweze kusolve swali lako. Asanteni sana.